Bobosi apewa namba ya Feisal Yanga. Unaambiwa kwamba kama Feisal Salum ataondoka ndani ya klabu ya Yanga, basi Bobosi Byaruhanga ndiye atakayekuwa mbadala wa mchezaji huyo, na kama Feisal Salum ataendelea kubaki ndani ya Yanga, kwa maana hiyo watapishana kati ya Feisal pamoja na Bobosi. Jambo ni lipi? Ni kwa sababu Bobosi hucheza katika eneo ambayo pia Feisal Salum hucheza, na Bobosi ndani ya Vipers ametumika katika nafasi tatu tofauti. Ya kwanza amecheza kama kiungo mkabaji ndani ya Vipers. Nafasi ya pili amecheza kama kiungo mshambuliaji kwa maana ya namba 8, na nafasi ya tatu amecheza kama kiungo au mshambuliaji wa pili kwa maana ya namba 10, kama ambavyo Feisal Salum amekuwa akicheza ndani ya Yanga. Ina maana Bobosi anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10, hali ilivyo kwa Feisal Salum ambaye hucheza namba 6, namba 8 na namba 10 pia, ambapo Feisal Salum chini ya kocha Mwinyi Zahera amewahi kutumiwa kama namba 6 kabla ya ujio wa Abdulaziz Makame Bui kuja kucheza namba 6, kisha Feisal kwenda juu kama namba 8. Lakini pia Bobosi Byaruhanga ndani ya timu ya taifa ya Uganda amekuwa akicheza sambamba na Khalid Aucho kwa maana ya double pivot ya viungo wawili wa chini katika mfumo wa 4-2-3-1 chini ya kocha Micho, ambapo Bobosi amekuwa akicheza kulia huku Aucho akicheza kushoto katika pacha ya viungo wawili kwa maana ya viungo wawili wa kati, ambapo Aucho anaonekana kama namba 6 kisha namba 8 huonekana kama Bobosi Byaruhanga. Hivyo hivyo imekuwa ikitumika mara kwa mara chini ya kocha Nasreddine Nabi, ambapo mara kwa mara ameonekana akimpanga Aucho kama namba 6 na namba 8 yake Feisal Salum, au namba 6 Aucho na namba 8 wake akiwa Salum Abubakar Sure Boy. Kama Bobosi atakuja ndani ya Yanga, basi pia atatumika kama ambavyo Feisal amekuwa akitumika. Hivyo ina maana watakuwa wanapishana mara kwa mara, kwa maana ya kwamba klabu ya Yanga sasa hivi ina Aucho, ina Sure Boy, ina Feisal, ina Stephane Aziz Ki, jambo ambalo linamfanya Bobosi kama kitu ndani ya Yanga, ina maana ni ngumu kuwaona Bobosi, Aucho, Feisal, Sure Boy, Aziz Ki wakicheza ndani ya kikosi kimoja. Ina maana mmoja au wawili kati yao lazima aanzie benchi, kwa maana kama ataanza Bobosi na Aucho, Feisal akicheza namba 10, basi Stephane Aziz Ki ataanzia benchi, au labda pengine apelekwe kushoto acheze kushoto ama kulia, kwa maana ya winga ambaye anakuwa anaingia ndani. Lakini hapo unaona tayari Sure Boy ameshaanzia benchi. Lakini kama atacheza Bobosi na Aucho, Aziz Ki akianzia juu, basi Feisal Salum itabidi aanzie katika eneo la benchi. Je, usajili wa Bobosi ndani ya Yanga unatamani ukamilike wewe mwananchi? Dondosha komenti yako hapo chini kisha tuweze kupita napo. Hii ni Spoga Online.